Na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Kwa sisi Wasabaot tunasema ochomo, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ilos not kitayat. Bwana asifiwe. Hii dunia ambayo tunaishi, emoni nemenye, hii dunia ambaye tunaishi, kuna pahali ambapo iko imara na pahali ambapo inatingika. Hii dunia ambayo tunaishi, nataka nikuulize, je, ungependa kuwa pahali ambapo inasimama imara ama pahali ambayo inatingika? Yesu akaambia wanafunzi wake, chi age tugul, mtu yeyote asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini mtu mwenye anasikiliza na kutotenda atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya changarawe. Mvua ikaja, gharika ikapiga nyumba ile. Mwenye alikuwa amejenga juu ya mwamba hakutingizwa. Mwamba ni Yesu Kristo. Ukijenga nyumba yako juu ya Yesu Kristo, tabu itakuja, shida itakuja, magonjwa yatakuja, lakini hautatingizwa kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Lakini mwenye anajenga kwa changarawe ya dini na makanisa na maneno ya wanadamu atatingizwa. Shida ikija ataanguka. Sijui wewe utajenga msingi wako penye utasimama ama penye utaanguka. Nataka niseme ya kwamba kwa Yesu Kristo hautawahi kutingika. Kwa Yesu Kristo imi komie. Kwa Yesu Kristo maketumtumin, kwa sababu utasimama imara. Bwana asifiwe. Hii dunia mi ng'al. Kwa hii dunia iko maneno. Kitu cha kwanza, iko magonjwa. Hata juzi kuna ingine inaitwa Mpox. Imekuja hiyo, na wanasema ni hatari, mtu anaanza kumea vitu inatokea kwa mwili. Hii dunia iko magonjwa. Hata mimi nikifunza ndugu Wilbon College nilishikwa na ugonjwa unaitwa COVID-19. Tulikuwa tunakohoa kama trakta, lakini kwa neema ya Mungu tegemi tuko, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Lakini dunia hii, hata Mkalenjin mmoja akaimba, "Maemoni, maemoni,
maemoni, maemoni, maemoni, kiwache sochapkole.
Alafu akaimba, "Mi emet barak
netilil kot, miten emet barak netilil kot,
Akaamsha dada yake na mtoto wake, akaambia oba kanisa, mwende kanisa, akawapea sadaka, na akaenda akachukua bunduki ya kazi, akapiga bwana yake risasi ya kichwa na akajiua. Kwa hii dunia, nataka nikwambie hii dunia iko na maneno, lakini pia kwa hii dunia unaweza kuwa na kayanet netonone, imani ambayo inasimama, ama unaweza kuwa na kayanet enye inaanguka nebute ng'weny. Sijui wewe uko na imani aina gani? Kayanet netonone anan kayanet nebute ng'weny. Nataka tuhubiri leo kuhusu imani ambaye inasimama. Nataka kukuuliza, je, matumaini yako inapatikana wapi? Leo somo letu la Zaburi tumesomewa kutoka kwa Zaburi ya 106. Zaburi hii hatujui ni nani aliandika, lakini watafsiri wa Biblia wanasema Zaburi hii iliandikwa wakati wana wa Israeli waliporudi kutoka Babeli miaka 70, na wakarudi nchi yao. Na waliporudi nchi yao kulikuwa na shida ambayo walikuwa nayo. Kitu cha kwanza, watu wanakosa matumaini dunia hii. Kwa nini wanakosa dunia hii matumaini? Kitu cha kwanza, wana wa Israeli walikosa matumaini kwa sababu walisahau kiutie maneno ambaye Mungu aliwatendea. Ukiona watu ambao wanakosa matumaini, watu ambao wanakosa matumaini wanakosa kukumbuka yale Mungu aliwatendea. Kitu cha pili ambaye inafanya watu kukosa matumaini, watu wanakuwa wameanguka katika dhambi. Tenge anan ng'ogi. Dhambi inafanya watu wanakosa matumaini. Kitu cha tatu ambaye inafanya watu wakose matumaini, hawaoni chenye Mungu atatenda. Kwa hivyo hii Zaburi inatukumbusha, Zaburi ya 106 inatukumbusha hata kama hii dunia iko na maneno, wanadamu wamekosa kukumbuka yenye Mungu amewatendea. Nataka niwaambie hii Zaburi inatukumbusha huko na matumaini, na matumaini iko pahali pamoja. Wengine wanafikiri matumaini inapatikana ikiwa mtu atapata kazi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Naamani. Biblia inasema Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la Washamu. Yaani alikuwa commander in chief. Kenya hii commander in chief mwenye anakumbukwa ni mtu alikuwa anaitwa Daudi Tonje. Na ndoko upande hii commander in chief. Penye anaenda anapigiwa salute, commander in chief. Lakini commander in chief alikuwa na shida ndani yake. Yeye alikuwa na ugonjwa inaitwa ukoma. Nataka nikwambie, haijalishi ukipata kazi, wakati mwingi matumaini inakosekana ikiwa mtu ako na dhambi. Dhambi inakula polepole, dhambi inamaliza. Kila Naaman suit, lakini haingeweza kufunika matumaini hakukuwa naye, kwa sababu ukoma ilikuwa inakula yeye pole pole. Aliheshimiwa nje, lakini ndani hakukuwa na matumaini. Kitinye ukoma. Bange mwana ngalenjin alikuwa na ugonjwa ambaye ilikuwa inaitwa ukoma. Bwana wake alimheshimu. Kupitia kwake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda vita. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5 na mstari wa kwanza, kupitia kwake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda vita. Alikuwa mtu hodari wa vita, lakini mwenye ukoma. Kila wakati nje alikuwa sawa, lakini ng'orit kime alikuwa anakufa ndani yake. Leo niwaambie, shida ambaye imetokea dunia hii ni ya kwamba ingawa nje unaweza Onekana sawa, lakini ndani inge ni nyege. Ambia jirani yako inge ni nyege. Yaani wewe unajua kibinafsi emoringu inge oleiu, hata ukienda wapi unajijua mwenyewe. Leo nataka kuongea ng'alekab Naaman. Ingawa alikuwa na kazi, hakuwa na matumaini. Nataka nikwambie hata bibi yake angempa matumaini. Lakini nashukuru Mungu, mabistene Jehova. Yaani Mungu hawezi kutuacha, akatuma mfanyikazi kwa hiyo boma. Ingawa alidharauliwa, lakini alileta habari njema. Akasema, Bwana wangu kama angejua, angeenda Israeli, kuna Mungu aishie. Saa zingine angepuuza, lakini akasikia ujumbe akaenda. Kufika pale alifikiri uponyaji inapatikana kwa mfalme. Mfalme hata akararua nguo, akasema nani anaweza ponyesha mtu na kumpa uhai tena? Akasema nabii wa Mungu anaitwa Elisha, akasema ambia huyu mtu akuje. Na hata hakukutana naye, akamwambia enda oga mto Yordani mara 7. Hebu angalia mtu mkubwa kama DC akuja aone padri wa parokia hii anaitwa Wilbon, Reverend Wilbon Kipkas. Na akienda kumuona hata afiki kwa ofisi, anamwambia enda kwa ile mtoni yenye iko pale chini inaitwaje? Emining River, na uoge mara 7, tena si usiku, mchana. DC akaangalia na cheo yake akasema, magoi hakuna, mimi sitaoga. Wakamwambia na wafanyakazi yake, usipooga utakufa. Matumaini iko ukitii. Na yeye akatoa kiburi yake, akatoa cheo na akaingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ilipofika mara ya 7, mwili wake ukarudi kama mtoto mdogo. Alienda kwa Mungu akiwa mgonjwa, akarudi amepona. Leo nataka nikwambie miano matumaini anangamangune, matumaini iko wapi? Wengine wanafikiri matumaini iko kwa waganga. Na nataka nikwambie kuko na waganga wengi. Ukienda popote tauni yote Eldoret wapi, wanasema daktari mashuhuri kutoka Kitui anatibu shida ya wanaume. Mange nkone, lakini anasema wanatibu shida ya wanaume. Sijaelewa tuna shida gani, lakini hao waganga wanasema wanatibu. Lakini nataka nikwambie, watu wakienda kwa waganga, mganga anakusaidia tu kupunguza pesa, lakini shida unabakia naye kwa Kenya, unabakia naye Kipchulio, kwa sababu watu wanasema kai, unabakia naye milele. Nataka nikwambie, watu wakienda huko, shida ambayo pesa ndio wanapunguza, lakini shida yako anakuachia. Nataka nikwambie, wengine wanafikiri ya kwamba matumaini ikipatikana unahama. Na hata wengine wanahamanga ACK, anaenda kwa kanisa mpya ambaye wanapiga ngoma, lakini hata ukitoa mosquito Mount Elgon ulete hapa bado ni nini? Na inasambaza ugonjwa gani? Malaria. Ndio Anglikana wanasema rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwepesi, yeye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Nataka nikwambie hata kuhama haibadilishi chochote. Leo nataka kuhubiri kuhusu Zaburi ya 106. Pogol agenge ak lo. Zaburi ya 106 mstari wa kwanza mpaka wa 10 inatuambia matumaini inapatikana wapi. Jambo la kwanza, matumaini yetu inapatikana kwa Mungu Jehova, na inatuambia Mungu anakaaje. Jambo la kwanza, matumaini yetu inapatikana kwa Jehova ni mie, Mungu ambaye ni mwema. Nataka nikwambie matumaini yako iko kwa Mungu ambaye ni mwema wakati wote, wakati wa mchana na wakati wa usiku, wakati niko naye na wakati sina. Mtu mwingine alisema kuwa fukara, ujue tabia ya umbwa yako inaweza kukuuma kama hauna cha Patia, lakini Mungu ni mwema kila wakati. Mie Jehova eng tuguk age tugul, katika hali yote Mungu ni mwema. Matumaini yangu inapatikana kwa Mungu. Nataka nikuambie, kama ulikuwa unatafuta matumaini popote, matumaini yetu inapatikana kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, unajua matumaini yetu inapatikana kwa Bwana ambaye ni mwema kila Mie Jehova, nataka nikuambie, haijalishi ukiwa mtu wa chini ama wa juu, ikiwa uko naye ama hakuna, mie Jehova, yeye ni mwema kwa kila mtu.
wakati.
Kulikuwa na mama wawili walikuwa wakidharauliwa kwa kanisa. Unajua hii kanisa yetu ni ya town, si ya kukandika na matope, lakini hao walikuwa kwa kanisa ya kukandika kwa matope. Kila wakati wakiweka watu kukandika, ni hao mama wawili ndio wanapatikana. Mpaka hata wakaita Mama Matope, kwa sababu mama samadi, kwa sababu hawakuwa na uwezo na nyumba yao ilikuwa ya samadi. Lakini kila wakati walikuwa wakisema mie Jehova. God is all the time to all the people and people tukul. Wapokot wanasema piik labai, watu wote. Mungu ni mwema kwa kila mtu. Hata hawa mama wawili walidharauliwa, lakini Mungu alikuwa mwema kwao. Hata harambee, wakiita harambee, Mungu ni mwema. Harambee ya mtu mwenye ako chini, watu waendangi kutoa chochote. Wengine wanaanza kukula kwanza ndio watoe. Yaani anaona chakula 50 ndio amekula, anatoa 50. Lakini hawa mama walijua mie Jehova. Watoto wao walisoma na tabu tabu, wakamaliza form 4. Hawakupita sana, hata wengine wakawachekelea, angalia hao. Lakini walijua Mungu ni mwema. Matumaini yao ilikuwa kwa Mungu ambaye ni mwema kwa kila mtu. Siku moja watoto walijaribu kwenda recruitment ya polisi. Hata wengine wakasema hapana, hawa wanapoteza tu wakati. Watu wenye wako na pesa, kwa sababu wanasema sekek, pigo chetinye sekek. Si matawi, sekek ni pesa, yaani rubiani. Pesa. Wakasema watu wenye wako na pesa ndio watafaulu, hao wanapoteza wakati. Lakini walijua maketinye rabia, lakini ketinye Jehova. Ak mie Jehova eng biik tugul. Yeye ni mwema kwa kila. Walipoenda recruitment, hao watoto walikimbia, hata hawakuwa wakimbiaji. Mungu akawasaidia. Mmoja akakuwa number 1, mwingine akakuwa number 2. Nao wakachukuliwa bila pesa. Wengine wakafinywa pesa. Lakini Mungu akiwa mwema kwako anakuchunga. Na hao watoto walipoenda college, hawakununua hata mandazi, walisema tunataka tuondoe aibu ya mama kuitwa Mama Matope. Na wakaenda wakajengea wamama wawili walikuwa single mothers. Wakawajengea nyumba permanent. Na hata hao wamama wakasimama kwa kanisa na kusema mie Jehova. Hata wakihesabu watu walikuwa na nyumba permanent, wakasema hata hao wako miongoni mwao. Saa zingine umevunjika moyo, mi kama une. Una matumaini kwa sababu mie Jehova. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, matumaini iko kwa sababu Mungu ni wa rehema. Tinye rirane Jehova. Yeye ni mwingi wa rehema. Nataka nikwambie historia yetu sisi wengine si mzuri. Mimi nikiwa na miaka 15 nilipanga kuchoma shule inaitwa Friends School Kamusinga. Nilikuwa siku hiyo navuta sigara na kuvuta ile ingine ambayo inaitwa bangi. Nataka kupanga kuchoma shule. Na suspension letter yangu iliandikwa, "Conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded, who is not supposed to be mixed with right-thinking Kenyans. A safe place for him is in a prison cage." Yaani watu waliponiona wakasema huyu jamaa ni beyond repair. Umewahi ona baiskeli beyond repair? Haina frame, haina frame. Penye unapeleka ni scrap yard. Lakini Mungu oriranet Maisha yangu ilikuwa tofauti. Nikapokea Mungu akanisamehe na akanifanya kuwa mchungaji kwa neema, kwa sababu engriraneta Jehova.
Amen. Amen.
Hata kama wewe ni mtu mbaya kiasi gani, kuna matumaini. Miriraneta Jehova, yeye anapokea kila mtu vile alivyo. Waanglikana wanaimbanga nitwae hivi nilivyo, yani oliu vile uko, Mungu atakupokea. Na Waanglikana, kila kanisa yetu iko na msalaba kukukumbusha ni kwa neema, usijiringe, ni kwa neema, tena ni kwa huruma zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Siku moja nikakutana na jamaa moja akaniambia, Chesosi, sikuwa na kola siku hiyo.
Amen.
Chesosi, money is not the problem, pesa masida. Kaka, tutakunywa pombe, ukitaka chang'aa, ukitaka ya duka ni sawa. Nikamwambia iko sawa. Unajua sijawahi ona msako utajawahi onja pombe. Watugen mko afadhali, injili iliwafikia mapema. Watu hawakamatingi hii sana kama huko kwetu. Lakini nataka nikuambie, akaniambia pesa sio shida, utaenda kunywa ukitaka. Nikamwambia iko sawa, isipokuwa kitu kimoja. Mimi nilipokea neema na huruma yake Mwenyezi Mungu, na mimi ni padri. Akaniangalia kutokea mguu mpaka kichwa, akaniambia Chesosi, wewe ni padri? Nikamwambia ndio. Akaniambia kila mtu anaweza kuwa padri. Kama wewe ni padri, kila mtu anaweza kuwa padri. Nikamwambia ni sawa, kila mtu anaweza kuwa padri, ni kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu. Haijalishi ulitenda nini zamani, uko na matumaini, unaweza pata huruma yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, unajua hii ni kanisa ya town. Unataka kuweka tiles, ni kanisa ya town. Mimi nahubiriki sana reserve, akita resolve, si wa town. Sasa hata mchungaji hapo nitayarisha ya kwamba nakuja kuhubiri kwa kanisa ya town. Kama ni reserve tunaendanga 1 hour, lakini town lazima itiltil umalize. Watu wa town ni watu tofauti na wa reserve. Kitu ambacho nataka niwaambie wapendwa ni ya kwamba kuna matumaini mimi kama Mungu, kwa sababu kwa Mungu huko na wokovu. Hii dunia kila mtu ni msafiri. Kuna wimbo mimi napenda, hata nilifikiri wataimba achokotaya imani ati
Amache
kiacho
Akase
akeni yei. Yaani kwa hii dunia kila mtu ni msafiri. Hata upake dye kwa nywele kama mimi inaanza kuwa nyeupe. Yaani sisi ni wasafiri. Hata watu wakienda kwa saloon haibadilishi kitu kimoja, kila mtu ni msafiri. Kwa sababu unasema kecham na ketai, wewe nakataa au nakubali, kila mtu ni msafiri. Waanglikana wanaimbaga humsafiri wa mbinguni, umwangalie Yesu, Yesu umwangalie. Ninaona wanakumbuka, lakini nataka niwaambie katika hii usafiri mimi nina matumaini kwa sababu Mungu anaokoa watu.
Amen.
Kitu cha kwanza, akiokoa wewe anabadilisha safari yako. Wewe si msafiri wa kwenda jehanamu tena, unakuwa msafiri wa kwenda mbinguni. Kitu cha pili, Mungu akikuokoa, Mungu akikuokoa, kitu cha pili, yeye anataka kuondoa dhambi, nguvu ya dhambi, dhambi isikutawale, Wengine ni uongo, wengine ni maneno. Unajua Kalenjin iko maneno hawasemi, lakini mi ng'al cheime biik, yani makemwoe, lakini mi iko maneno ambayo inasumbua watu. Kila mtu ako na kinonda yake. Nataka nikuambie, kinonda ukitembea unaweka mbele au nyuma. Ukitembea na uko na mguu ya kinonda, unatembea ukiweka mbele au nyuma. Unaweka nyuma kwa sababu watu wakikanyaga hiyo kinonda utaumia. Watu wengine wanasema padri hubiri kama huko kwetu wanasema, lakini ng'alekab maiyek undakte. Usiguse maneno ya pombe. Kwa sababu hiyo ni kinonda yako. Kila mtu ako na kinonda yake. Wengine kinonda ni uchoyo. Na sijui kwa nini ukiwa na kinonda ya uchoyo Mungu anakuletea wageni kila siku. Ndio saa zingine uache. Unajua usipopita mtihani ya standard 2, hauwezi enda standard 3, utabakia standard 2 milele. Nataka nikuambie kila mtu ako na kinonda yake. Ukiokolewa, Mungu anakuponya na kinonda yako. Mimi nilikuwa na shida ya kuvuta sigara, singeacha. Na hata baadaye ilikuwa ngumu kuacha. Headmaster siku moja akatushika akatupiga viboko 6 kavu. Kenye alifanya, aliumiza mwili lakini hakuondoa tamaa ya kuvuta sigara. Yaani ingawa mwili ilikuwa imeumia, lakini mdomo umejikuti sigara bado. Nataka nikwambie kila mtu ako na kinonda yake. Wengine ni kusema uongo mpaka ajui chenye alisema jana. Anakwambia angi kiamwaune, ndio answer ya leo. Kila mtu ako na kinonda yake. Lakini matumaini ni ya kwamba tuko na wokovu kwa Yesu. Yeye anasamehe watu, anabadilisha wale bi Jehova. Yeye anabadilisha. Na hata ingawa nilipigwa sikuacha kuvuta sigara, nilipopata Yesu akanisaidia nikaacha kuvuta sigara. Nataka nikuambie kila mtu ako na kinonda yake. Hata ukiangalia ya mwingine, wewe yako unajua inge ningehe. Kinonda yako unajua inaweza kuwa chuki, inaweza kuwa kuwekea wengine uongo, na hata wengine ni fitina, lakini sijui ni wazee ama wamama, lakini kila mtu ako na kinonda yake. Habari njema, mi kamang'unet kwa Mungu kuna wokovu. Bwana asifiwe. Sijui kama utaondoka na kinonda yako ama utaambia Mungu akuponye leo. Wanasema mfungwa akipelekwa kotini wanatoa pingo. Akiingia pale kidimbani hana pingo. Akiambiwa umefungwa miaka 20, akitoka nje anaambiwa pingo ndio hii, twende ngebe. Wakati mwingi hata shetani kinonda yako na pingo yako, ukifika kwa mlango ya kanisa anasema waachana naye, ingia kanisa huko huru. Na kama ulikuwa na wivu, ukitoka ukifika hapo anakuvalisha wivu yako, unaendelea naye ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele. Lakini habari njema ni ya kwamba unaweza kupona. Mwambie Yesu, mimi kamwangunet, nataka niponyeshwe kuwa na wivu na hata kusikia mbaya kwa wengine na uongo na matendo maovu. Ninaweza kupona kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la mwisho, kuna matumaini kwa matendo ya Bwana. Yeye alipitisha wana wa Israeli kwa bahari ya Shamu, akaangamiza, ingawa walikuwa wamesahau, akaangamiza askari wa Farao. Mungu anaweza kutenda jambo hata penye hakuna njia. Tinye uwesho kwa Kipokoto wanasema tinye kimnotet, kwa sababu tunasema tinye ngurukie hii, ana nguvu na anaweza kufungua njia hata penye hakuna njia. Penye umekosa amani, anaweza kuleta amani. Penye umesumbuka, hakuna haja ya kukata moyo. Yeye ana uwezo. Aliyetendea wana wa Israeli, hata leo anaweza tenda hapa All Saints. Sagasagi.
Anaweza kutenda katika jina la Yesu. Je, anataka tufanye nini? Nikimalizia mambo matatu katika Zaburi hiyo anataka tufanye. Kitu cha kwanza, anataka tumsifu Mungu. Ilosu Kitaya. Sifu yeye kwa neema yake. Na hata leo ametuita tumsifu. Jambo la pili, anataka tumshukuru. Mimi kutokea nikuwe padre, sijawahi ona mzee ameleta shukrani kwa sababu ya bibi yake. Sijawahi tomwageo. Saa zingine All Saints imefanyika. Unajua analetanga shukrani ng'ombe ikizaa, analetanga shukrani na hata hii ya kushukurisha mtoto mzee akuji, lakini sijawahi ona. Unajua iko wazee walikufa dunia hii bila kuoa, na kama Mungu alikusaidia ukooa, kwa nini hata usiambie Mungu, wo Jehova, na kushukuru kwa mke wangu, hata kama ana maneno yake, lakini atinye ameamua kuvumilia na mimi mpaka sasa, na ulete shukurani kwa kanisa. Imewahi fanyika? Na mimi kutokea nikuwe padri, sijawahi ona mama mwenye ameleta shukrani kwa sababu ya bwana yake. Wanasema Padri Menge na umjui, lakini alikutoa kwenu akakulete. Kwa nini usiseme uo Jehova na ushukuru Mungu kwa kukupa Bwana? Wakati mwingi sisi wote tunalalamika kila siku, badala ya Mungu ametuita. Matumaini inapatikana ukiwa na shukrani. Naomba Mungu akusaidie usisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Na hata unajua kukua kwa kanisa kama hii ni vizuri kushukuru Mungu. Nilikuwa siku moja nahubiri kanisa huko Tot. Kanisa ingine ilikuwa inaitwa Suku, siku hizi inaitwa Sangati. Unajua mimi ni mtu mweusi. Tena huko ni joto na hakuna kitu, tulikuwa tunakaa kwa mawe. Na nimevaa hii manguo. Wewe ukiwa unakaa chini kwa kanisa nzuri kama hii, shukuru Mungu. Na hata kama uko sawa, shukuru Mungu. Nataka kusema ya kwamba Mungu anatuita tumshukuru. Nataka kusema ya kwamba kwa hii dunia katika kushukuru ni lazima tumtolee Mungu. Kutoa ni lazima, lakini wewe ndio unaamua utapeleka wapi matoleo yako, lakini kutoa ni lazima. Wakristo wanaimba yote kwa ye, yote tena wamekuja uso, yote kwako he Mwokozi sitoiza. Na kweli hatoi yote sasa. Nataka niwaambie wapendwa, mhubiri wa basi ni tofauti na padri wenu anaitwa Wilborn Kipkasi. Mhubiri wa basi akihubiri anaambianga watu ukweli vile vile mambo yalivyo. Anaambia Mungu amenionyesha. Mhubiri mmoja alikuwa akihubiri hapa Eldoret, akasema Mungu amenionyesha kuna mtu atatoa noti 1000 leo. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa hapo kwa kona akacheka, akasema kati ya wahubiri wa kora, huyu ndio mkora namba 1. Mimi nitolee 1000 ni amenifanyia kazi gani? Siwezi kutoa. Kuna kijana mmoja alikuwa hapo nyuma, alikuwa Kimaya. Kimaya ni mtu anafanyanga nini? Mtu anakunywa pombe. Akasema mimi napotezanga 1000 na marafiki yangu. Mimi nataka kutoa, si kwa sababu nitabarikiwa, natoa pata potea. Nikibarikiwa suluhu. Yenye Wakalenjin wanasema suluhu. Nisipobarikiwa suluhu. Sasa mhubiri wa basi akasanya pesa, akasanya pesa. Alipofika mbele, unajua padri wenu ni mtu wa kiroho sana, haangalii chenye iko kwa kikapu. Yeye anatoa na kuomba na kusema vitu vyote ni vyako. Lakini mhubiri ya basi Koji Neter anafungua kwanza na kuangalia kama noti 1000 mi ananimami.
Na akapata iko, akaomba maombi special. Waanglikana waombangi special, ni kitabu cha sala, bukuitab sala nebo biik tugul. Ule jamaa akasema 77,000 alikuwa anaenda kununua viatu second hand, alikuwa ameweka mbali, akasongesha karibu. Aliposongesha karibu, akatoa hiyo 1,000 ndio akaombewa. Mhubiri wa basi akasema hii pesa hata sipeleki popote, lakini Mungu akubariki. Akaomba. Alipotaka kutoka kwa basi, huyu jamaa akasema nikakuwa na hamu isiyo ya kawaida ya kukula biskuti. Akaamua kununua biskuti akagawia marafiki, na alipotaka kutupa karatasi nje, mtu mwenye alikuwa pale alikuwa amelala kwa dirisha, akatupa karatasi ya biskuti chini. Basi ikatoka Eldoret safi. Siku hiyo hawakuwa na check watu, wakafika hapa, kama walipita Eldama Ravine sawa, mamingal, wakafika Nakuru hakuna maneno. Walipofika pale Mai Mahiu, watu wakatoa AK47, sema kila mtu simama penye yako. Nilikwambia kutoa ni lazima, lakini wewe utaamua unapeleka wapi matoleo yako. Huyu jamaa ambaye watu walipoamshwa akakumbuka karatasi ya biskuti, akaweka 76,000 akatupa chini ya kiketo, akasema tokeni nje. Ule mama mwenye alichekelea mhubiri alikuwa na 243,000. Alikuwa anaenda kununua gari second hand. Mkifikiri alibakishiwa ngapi? Huyu jamaa alipokuwa analala hapo chini, roho yake ilikuwa wapi? Kwa karatasi ya biskuti. Biblia inasema pahali ambapo hazina yako ndio moyo wako ulipo. Yeye alikuwa akilala chini, lakini roho yake ilikuwa kwa karatasi ya biskuti. Watu waliwezi walipotoroka, wewe unafikiri pahali pagani alienda mara ya kwanza? Kwa karatasi, na akapata pesa yote iko, na akasema kumbe kutoa na kushukuru Mungu kuna baraka. Leo nataka niwaambie kuna baraka ukitoa fungu la kumi. Kuna baraka ukitoa malimbuko. Kuna baraka ukitoa shukrani kwa kila jambo ambaye Mungu amekutendea. Anatuita tumshukuru. Jambo la mwisho, anatuita tumshuhudie kwa maneno yetu na matendo yetu. Nikimalizia, nataka kuambia wapendwa, uko na mategemeo. Usiweke matumaini yako pahali ambapo itaanguka. Weka matumaini yako kwa Bwana ambaye ni mwema kila wakati. Weka matumaini yako kwa Bwana ambaye ana huruma kwa kila mtu na anapokea kila mtu vile alivyo. Jambo la tatu, weka matumaini yako kwa Mungu ambaye anaokoa. Jambo la mwisho, weka matumaini yako kwa Mungu ambaye ana uwezo na anafungua njia hata kwa wale ambao wamekosa njia. Nikimalizia, nataka kuomba pamoja nawe. Na ukitaka niombe pamoja nawe, saa zingine kuna pahali unataka kuweka matumaini, naomba usimame pahali ambapo uko na nitakuweka mbele za Bwana. Nataka tuimbe hiyo wimbo 190 ya Chokotaya Imageni, stanza ya kwanza. Na kama unataka kuniombe pamoja nawe, simama pahali ambapo uko bila kushurutishwa wala kulazimishwa, na nitakuweka mbele za Bwana. Na tuombe. Baba Mwenyezi, matumaini yetu yako kwako. Asante kwa sababu watu wako wameitikia neno lako. Kubali kuwabariki kila Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Tuketi chini nijitaje majina. Kwa majina naitwa mchungaji Reverend Dr. Kimutai Chesosi. Kimutai Chesosi. Wale ambao wako na hizi simu kubwa, mkienda kwa YouTube, hii mahubiri hata ya leo itakuwa kwa YouTube, unaweza kusubscribe Chesosi, Kimutai Chesosi. Kwa hiyo unaweza enda kwa YouTube na utafute Ven V E N, Ven Dr. DR Kimutai Chesosi. Ukisubscribe nitashukuru. Niko na mahubiri zaidi ya 2900. Na leo wiki jana niliandikia watu, kuna pahali kwa Wakalenjin sijawahi hubiri. Nimewahi hubiri Nandi, nimewahi hubiri Keiyo, nimewahi hubiri Pokot, nimewahi hubiri Kipsigis, nimewahi hubiri kwa Sengwer huko, nimewahi hubiri Uganda, lakini sijawahi hubiri Tugen miaka hii yote. Nashukuru mchungaji Wilcon Kipkasi kwa kunialika na asante.